Sasa The Sun wanakupakulia pishi tamu hili hapa. Baba Msaliti, usikose kuifuatilia Baba Msaliti, bonge la movie.
Kaka. Baba.
Baba Msaliti.
Latifa, kwangu fata nini?
Mzee mwenzangu, nimekuja hapa kwa busara ili tuongee.
Na pia babangu, pana huyu mwanangu Akram akuja na binti yako asema mmemwezesha ndoa ya mkeka.
Nilikuwa mataka ya busati.
Sio hivyo babangu.
Wateseana hapa eh? Wacha mkeka wala busati. Viti atu wapi sisi? Mwamlete ujinga hapa. Nishaoza alafu
Yaani Mzee Suleiman ni mkali kama nyuki. We binti, baba yako yuavuta bangi.
Katufukuza na panga, sijawahi ona mwangu maishani. Sasa kaka, tutafanyaje? Kule tushafukuzwa, tufanyaje ndugu yangu?
Kesho itabidi twende kwa Mzee Abdalla tuwakatishe lile posa.
Sawa, fadhali. Basi nenda kwa kakakeo ukamweleze ili uende naye.
Sawa dada, nimesikia. Niache niende basi, ushinde salama.
Sawa.
Husna mwanangu,
Saa hii kuelekea kuwa mke wa mtu.
kwa hiyo nisikilize kwa makini.
Nakusikiza mama.
Unisikilize.
Sitaki visafari. Babako nipigie simu, mwanao mwanao, sitaki katisha. Kutembea na wale wasichana wenzako, marafiki yako, katisha. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Alafu ile barua ya majibu babako ilipeleka?
Oh, wasema ile barua ya majibu ya posa.
Mm.
Nilimsikia baba yasema atampa Ibra ipeleke, sijui ashaipeleka au vipi.
Haya, baba yako akija basi msalimie, mwambie mama ankuja, lakini nakusisitiza vile ambavyo nimekuambia. Sawa?
Mm.
Kama kuna safari ya dharura mwambie baba yako.
Haina shida mama, hata wewe pia nitakwambia.
Haya, kwa heri.
Mama naye.
Kama nitakuja kesho ama kesho kutwa
Alafu mama na umekuja hujaniletea chochote hata korosho.
nitakuletea mwanangu, usijali, nawe kipenzi, nitakuletea.
Sawa.
Dada, mpaka sasa kaka Kea hajafika, sijui itakuwaje.
Be, kwani simu zililetewa nini? Simpigie simu.
Baba, leo ndio ile siku mwafaka ambapo kwamba nimeamua kupeana majibu ya ile barua ya posa ya binti yangu ambaye kwamba ni mjukuu wako.
Kwangu. Sawa.
Sasa nimeona nimuite Ibra nimkabidhi ili aweze kuipeleka.
Ndivyo inavyotakikana.
Ibra, Ibra mwanangu,
Naam baba.
hebu njoo mara moja.
Sawa baba naje. Babu. Shikamoo babu.
Marhaba mjukuu wangu, jambo eh?
Nashukuru babu, sijui naye na bibi huko.
Shukrani, shukrani.
Kwani ilikuwa hamjaonana?
Bado baba, sijui kwa nini nimetoka.
Wewe unapenda kutembeza. Haya, kaa hapo basi.
Sawa baba.
Nisikilize mwanangu Ibra. Tena nisikilize kwa makini.
Ndio baba. Ndio baba, nipo.
Pokea hii barua. Nataka uende moja kwa moja mpaka kwa kina mjomba wake Akram. Ukamkabidhi mikononi. Sawa sawa?
Sawa.
Hakikisha umemkabidhi mikononi.
Sawa baba.
Haya, naam.
Lakini baba, wale wajomba zake Akram ni wawili. Sasa sijajua ni mkabidhi nani.
Mjomba wake Akram yeyote yule, bora tu awe ni mjomba wake Akram.
Sawa baba. Na kuahidi itafika.
Sawa sawa? Haya, bidii, kachukua baiskeli uwahi.
Sawa baba.
Ndio
Odi hapa.
Karibu, karibu, karibu.
Shikamooni.
Marahaba.
Mimi ni mtoto wa Mzee Abdalla na amenituma nilete hii barua kwa mjomba wake Akram.
Asante sana. Dada, ngoja niangalie hii barua inasemaje.
Ah, narudi.
Ah, karibu, karibu mzee.
Ah, sawa sawa.
Hii barua inasema hivi: Assalamu alaikum, familia ya Akram. Tunalifurahia posa la mtoto wenu Akram kwa mtoto wetu Husna. Nasi tunawapa nafasi hii kutokana na majibu ya mtoto wetu. Husna amekubali posa la Akram, kwa hiyo mwakaribishwa. Oh, tutafanyaje sasa?
Kizaazaa.
Sasa dada, mimi itabidi niende kwa Kakapea kule kwake nyumbani, alafu tuende kwa Mzee Abdalla tuivunje ile posa.
Tunu, njoo.
Haya dada, niambie shoga yangu.
Poa.
Haya.
Asikwambie mtu shoga yangu. Mbaba mzima yualika harusi majumbani.
Lipi lisokuwa na haya?
Si yule babake Husna?
Babake Husna.
Ndiyo, Husna kaletiwa posa la Akram.
Hivi amaanisha Akram yataka kwa Husna?
Ndiyo.
Ah, basi Akram atakuwa na mapenzi ya kweli. Haya, nawaombea Mungu ndo hayo ya kheri.
Ewe, hey, hiyo siku. Hey, hata kama sina dera nakwambia, nitaenda kukopesha kwa yule mama Kijacho.
Eh?
Yule anayeuza videra yule.
Hebu usinipe moyo shoga yangu.
Ha! Nakwambia nitakavyojishaua hiyo shughuli.
Nakwambia mtoto wake kakujiamini eh?
Niachie.
Eh?
Uwanja utakuwa wangu nakwambia.
Kabisa.
Niache.
Mimi mwenyewe nakuaminia.
Kidogo.
Umenielewa? Ibra, Ibra mwanangu, achana na mambo ya simu. Mimi nazungumza na wewe kumbe wewe wacheza simu. Mara ngapi nakwambia mambo ya simu achana nayo mzee.
Ah, baba si wajua tena mambo ya kisasa leo.
Hata kama basi.
Tuachane na haya. Wajomba zake Akram ndio hao.
Ndio kweli wale.
Ndio baba wale.
Ah, si amini.
Ah, baba mdogo na.
Acha acha ndio kweli.
Hodi wenyewe huku.
Ndio.
Karibuni, karibuni.
Karibuni, karibuni.
Salamu alaikum bwana Abdalla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karibuni, karibuni. Karibuni wageni wangu.
Shikamoo.
Asante sana.
Karibuni. Karibuni mpumzike.
Asante sana bwana Abdalla.
Habari ya mtokako?
Twashukuru tu ofunani.
Salama. Ah, karibuni sana.
Asante sana bwana.
Asante, asante. Bwana Abdalla, baba na shemegi wako wapi?
Naam. Baba yuko ndani amejipumzisha. Shemegi yuko kwake.
Basi kawaite, sisi tuna mazungumzo pamoja na wewe.
Aha. Mwanangu Ibra, hebu wahi kamuite mamako, ukirudi ingia ndani umwamshe babu yako aje hapa tuzungumze.
Naam baba. Sawa sawa.
Wahi mzee, jibidishe kiume baba.
Sawa baba.
Mtokako kwema lakini?
Oh.
Tunashukuru kwema.
Nani?
Mtume, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam shemeji.
Kumbe kuna wageni.
Eh.
Oh.
Ni babu.
Allahu Akbar.
Wamekuja wageni.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Habari zenu? Njoo kae huku baba.
Nashukuru, nashukuru.
Kaa hapa baba. Vipi mama, jambo?
Salama baba.
Haya.
Poleni sana familia ya Husna kwa kuwa tumekuja bila taarifa.
Ah, ile halina shida ile.
Haina shida hiyo, haina shida hiyo.
Tayari udugu ushaanza kujengeka.
Kweli kweli baba.
Ama vipi?
Kweli kabisa, kweli. Ila kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Sulemani. Anakaa hapo chini hapo. Mzee Sulemani alimwona mjomba wangu Akram akiwa amesimama njiani na binti yake wakiongea stori tu za kawaida. Basi aliwavamia na kuwashikia panga kwa kuwa alidhania wanatongozana. Cha kusikitisha, Mzee Suleiman alimwozesha mjomba wangu.
Wasemaje wewe paka mweusi?
Ati unasemaje wewe?
Ngoje kwanza, tulia kwanza, tulia. Tulia kwanza, tulia.
Babu nini babu?
Tulia kwanza, tulia.
Tulijaribu kumpeleka binti yake, lakini mzee Sulemani alichukua panga akatufukuza. Sasa basi, ndoa ya Husna na Akram imeshindikana.
Unasemaje wewe?
Ndoa ya Akram na Husna imeshindikana.
Naona jana hamkupigwa nyinyi, lakini leo nitawavunja vunja sasa.
Baba wasubiri nini baba? Watu
Wapi sura yangu mimi?
Baba si watu wa kuwekwa hawa.
Mambo gani haya?
Baba si watu wa kuwekwa na shangaa unamuuliza mtu swali.
Mambo gani haya? Wachana nao. Umeona sasa matokeo yake? Umeona sasa matokeo yake?
Nimeona.
Mambo gani sasa?
Baba, sura yangu nitaiweka wapi mimi? Nitaiweka wapi sura yangu mimi?
Wasirudi tena wale, wasirudi tena hapa.
Jinsi nilivyojigamba huko mtaani kuhusu dada yangu yolewa.
Yarabi.
Baba, ungeniacha nikawanyorosha wale.
Tulia mwanangu, tulia, si binti yetu tunaye.
Hata kama nitaonesha wapi sura yangu mimi baba?
Tulia. Tulia tu hivyo hivyo.
Baba, nitapofanya mtu vibaya. Yule kijana yule.
Usiue mtoto wa mtu wala usidhuru mtoto wa mtu.
Haiwezekani baba. Lazima nioneshe funzo.
Mwachie Mungu, mwachie Mungu. Mungu afunzi. Mungu atengeza mwenyewe.
Nitaiweka wapi sura na majirani baba mimi? Ama vile vitu vingi. Maskini basi wale labda.
Babu wasemaje babu? Wafikiri walichotufanyia ni kitu kizuri kile? Wewe babu si ni Mdigo wewe?
Mdigo sana.
Wadigo na msemo wao usema awalite hivi ya lechi hivi ya ngorofi.
Waona?
Kweli sana.
Hata meenda zangu, naondoka zangu mimi.
Yangu Hassan, wajomba zako kwenda kufukuzwa tena kwa kina Husna.
Naam mama.
Kwa hivyo mwanangu, waheshimu wajomba zako, waaibika kwa ajili yako.
Sawa mama, nakuelewa. Na mimi nawaheshimu sana wajomba zangu.
Alafu mwanangu, mpende huyu binti wa watu, hata kama alikuwa shemeji yako. Achana na mawazo ya Husna, huyu ndiye mkeo.
Sawa mama, nimekusikia. Nimekusikia sana. Huyo ndio mwenzangu. Basi mimi natoka kidogo. Acha nifike huko magengeni.
Ah, sawa.